Leo ikiwa ni siku ya mwisho ya ziara ya kinara wa ODM Raila Odinga kuzuru kanda ya Pwani, masuala tofauti tofauti yaliibuka akiwa katika kaunti ya Kwale, la mno likiwa kampeni za BBI eneo hilo. Mwanahabari wetu kutoka eneo hilo la Pwani, Mariam Mwacharo, anatuarifu.
Kinara wa ODM Raila Odinga alilakiwa na seneta wa kaunti ya Kwale Issa Boy pamoja na mwakilishi wa kina mama Zulekha Hassan, huku gavana Salim Mvurya asionekane kokote.
Wananchi wa Samburu wapi nduru?
Masuala ya dhulma za kihistoria zinazoendeleza kuwakosesha usingizi wa pwani kama kupokonywa ardhi yakaibuka, seneta akimtaka baba kuyashughulikia mara moja.
Hapa Kwale kuna shida kubwa, waseme wamezungumza kuhusu habari ya mashamba, haswa sehemu hii ya Kinango. Hizi ranchi unazosikia zote zimerangwa na wanaume wa huko juu wameziramba. Kweli si kweli? Baba, huko Ukunda kuna ploti ya Mbela Farm imechukuliwa na mwenyenye. Wewe usiku mtu umelala, bulldozer anaingia anavunja nyumba, karibu nyumba 400 500. Wananchi hao baba wanalia, wanataka ardhi zao ziwe rudishiwe wenyewe.
Kauli ambayo mama kaunti wa Kwale Zulekha Hassan pamoja na mbunge wa Suna Junet Muhammad waliiunga mkono na kukashifu viongozi waliohusika katika maswala ya kupokonywa ardhi kwa wananchi.
Ukienda pale ukiona vile watu wafukuzwa, lakini inshallah nawaomba msimpatie mheshimiwa Mwashetani ugavana, atatuuza sisi watu wa Kwale. Na yeye ndio ashikana na deputy party leader Ruto. Amekuja Lungalunga pale akuzungumza mambo ya tingatinga. Kama yeye Ruto anafaa urais, si angesimamisha yale matingatinga? Watu maskini kitu walichobaki nayo ni ardhi peke yake, lakini wanaonyimwa ardhi yao hawapewi hata shilingi.
Hapa kuna mbunge pia ya ODM. Wakati alichaguliwa, mimi nimekutana naye bungeni nikauliza, wewe unatakaje bwana? Kaniambia pale kwetu kuna shida ya mashamba na madini. Sasa mimi nataka niwe katika kamati ya mazingira, maji na madini. Nimeambia hiyo umepata bwana. Kwa sababu watu ya Kwale na watu ya ODM lazima nikupatie kamati ambayo unahitaji ili wasaidie. Mimi sijaona jamaa bungeni karibu sasa mwaka 2. Anatangatanga na William Ruto. Sasa sijui hiyo kamati nibadilishe ni watu wa Kwale, kama mko na nipatie Zulekha ama nipatie, na kwa sababu hiyo kamati ndio inafaa isaidie mambo ya mashamba hapa.
Raila akiahidi kuwa BBI itatatua masuala hayo tata kwa wapwani katika kipindi kifupi baada ya kupitishwa kwake.
Vile mnavyojua, BBI iko na viungo vitatu. Kwanza ni zile hatua ambayo inatakikana serikali ichukue ambayo haijachukua. Inasema ati hizo hatua mpaka zichukuliwe. Kwa mfano, kuna maripoti ambayo tayari zilikuwa zimeshachapishwa baada ya kufanyiwa uchunguzi. Kuna ile ripoti inaitwa Truth, Justice and Reconciliation Commission Report, TJRC. Ingine inaitwa Ndung'u Land Commission Report, ile ambayo inahusika na mambo ya mashamba, na hata hiyo TJRC. Yote inasemekana BBI ikipita, yale ya maripoti zote yatekelezwe ndani ya miezi 6. They must be implemented.
Ziara ya kinara wa ODM Raila Odinga imekamilika hivi leo hapa Pwani, huku wenyeji wa Samburu wakimregesha na ujumbe mmoja tu, mashamba. Mariam Mwacharo, Runinga TV47, kaunti ya Kwale.